E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Yammy Kitumbo. Kuna wimbo bwana hapa wako studio wanautengeneza na Yammy anamwimbia hapa Rayvanny kwa mapozi kwelikweli, wimbo fulani hivyo wa mapenzi. Yammy anamwambia kwamba nitakuzaria chochote unachokitaka nitakupatia, kama watoto nitakuzaria. Rayvanny anamshika mtoto anamsogeza karibu. Yammy sauti yake safi, mtoto kitovu nje nje, tumbo hili hapa safi kabisa, rangi moja mwili mzima, mtoto mashallah. Watu wanasema kwamba Rayvanny ni anaendana sana na Yammy jamani. Watu wanasema jamani, amkeni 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 amkeni, mbona kama inafaa hivi kuwa kapo. Anasema kwamba haya hapo kwamba njoo hapa wewe katoto, alafu akamtagi hapa Yammy TZ. Huyu akaja akasema Rayvanny jaribu tena na Yammy, Faima amefubaisha nyota yako. So huyu hapa anamwambia Rayvanny ajaribu kwa Yammy kwa sababu Faima akafubaisha nyota ya Rayvanny. Kwa sababu kwamba akishinda BET alikuwa na Faima, wacha kusema amefubaisha, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba alishinda BET alikuwa na Faima, wacha kusema amefubaisha nyota. Mafanikio yake mengi yamekuja akiwa na Faima. Yakaza kwamba we ni heta wa Faima, kila comment unamsema vibaya Faima, sio mbaya na sio mara yako ya kwanza kukuona. Kwa sababu kwamba hadi kashani ramba bloko. Kwa sababu kwamba we Rayvanny enzi za Paula alikuwa hashikiki, yani mpaka hata Diamond Platnumz alikuwa anamuogopa. Kama unavyoona Bwana Omari siku hizi Rayvanny mwenyewe anamuogopa kwa sababu ya nyota ya Paula. So huyu hapa anasema kwamba Rayvanny kipindi huko na Paula mpaka Diamond Platnumz alikuwa anamuogopa kutokana na nyota, kutokana na makali ambayo alikuwa nayo Rayvanny Vanny Boy. So anasema kwamba Faima amemfubaisha. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hawa mbona kama wanatamaniana, sio kwa kuoneana aibu huko. Huyu akaja akasema kabisa yani. Huyu akasema pia kwamba atapigwa na Faima, anasema wacha ajichekeshe chekeshe hapo. Kwa sababu kwamba yule mtanga muache ahangaike, anasema kwamba ni kuchukua kwamba yule mtanga muache ahangaike na kuchukua wenzie video tu. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo nyimbo yangu sasa ya kufungia mwaka. Kwa sababu kwamba jamani, so mtu kutaka kufanya nyimbo tayari kwamba so mtu kutaka kufanya wimbo tayari wamekuwa kapo. Huyu akaja akasema haka kadada bwana hakana sura ya usanii mbona. Anasema kwamba labda kubembeleza mume chumbani. So hapa anasema kwamba eti Yammy hana sura ya kisanii, lakini ana sura ya kubembeleza mwanaume chumbani. Do. Anajiita Pilini Kome. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kaona aibu kumshika, anajiita official Rina. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anajiita Loveness, akaja akasema yani huyu bwana siku akichangamka kidogo tu atapendeza sana kwa sababu ni anajua sana. So watu wanaona kama Yammy kapoa. So huyu hapa anasema kwamba siku akichangamka kidogo tu basi atatisha sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anatafuta lawama na Sele huyo. Anajiita Kingpin Moha. Kwamba Rayvanny anatafuta lawama na Sele ambaye ni Mbosso. Huyu akaja akasema kwamba huyu atamuharibu mtoto wa watu, aachane naye kabisa. Wanamwambia Rayvanny kwamba bwana Rayvanny atamuharibu Paula, atamuharibu Yammy, aachana naye. Sasa kwamba aje apigwe gongo la tumbo na Faima. Huyu akaja akasema pia kwamba uchonganishi tu, ngoja aone mtu mfupi. Watu wanasema kuhusiana na Faima eti ngoja aone mtu mfupi. Kwa mtu mfupi ndo Faima, au sio? Anajiita Riri Alia. Nasri akaja akasema kwamba atakuja apigwe huyo. Aida kaja akasema huyu dada anajua sana isee. Baima akaja kwa moja za moto.
Anajiita Hafu Sabi amekuja na kusema kwamba Yammy ana aibu sana jamani. Akaweka emoji za kuhuzunika. Kwamba bwana Yammy of course. Wanasema mwanamke ameumbiwa aibu. Ukiona mwanamke hana aibu, huyo alikuwa anaelekea kuwa tomboy. Yaani kivipi mwanamke ukakosa aibu jamani? Ha. Kivipi mwanamke ukakosa aibu? Anajiita Briti kaja akasema wanatakiwa kuwa serious, sio kwamba wanatakiwa kuwa serious, sio kutakana hapo. Anajiita Rukash kaja akasema kwamba Faima ataua mtu. Anajiita Hasinati akaja akasema kwamba Mbosso is typing. Huyu hapa anajiita Frank akaja akasema kwamba ameamua ampumzishe Raya kwanza, karudi kwa Faima. Eti Yammy ameamua kumpumzisha Raya, mwanamke wa Barnaba. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Baritazali, akaja akaweka emoji za kucheka. Official Jenly akaja akaweka emoji za love na moto. Gucci Babi akaja akasema kwamba hatuamki hao wote wagonjwa. Anajiita Ashura akaja akasema Faima ataweka wapi sura yake na tumbo lake lile. Kaweka emoji za kucheka sana. Haya bwana Ashura Muhammadi sema kwamba Faima ataweka wapi sura yake na tumbo lake lile. Anajiita Mamito akaja akasema kwamba Yammy anakomaa, kwamba Yammy anakomaa au mimi ndo naona vibaya. Anajiita Mosimando kaja akaweka emoji za kucheka. Elizabeth Gibson kaja akasema kwamba nilitaka nishangae Rayvanny huyu huyu avumilie tu bila kushika kiuno. Anasema kwamba hata kama anaogopa kesi mwishowe kashindwa. Yammy Yammy kaona we staki Raya bosi uanze upya. Haya bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.